Sawa, Mpanzu amemzidi Emmanuel Okwi. Kwa sababu Mpanzu kwanza ana uwezo wa kupiga sawa mbali na mashuti yake yote ni on target. Umeelewa? Kwa mfano kama mechi ya leo ukiangalia mashuti mengi aliyopiga, kapiga mashuti takriban 6. Sawa, mashuti takriban 4 au 5 yote. Umeelewa bwana, ni on target. Sawa. Kwa hiyo tusiwe na haraka. Ndio maana mimi wana Simba niliwaambia kunyweni mtoli nyama mtazikuta wapi? Chini. Elia Mpanzu atakuja kuwa zaidi ya Emmanuel Okwi. Yaani yule swear to God wewe utakuja kuona.
Kwa hiyo unaona future ya Simba itakwenda kwenye mabega ya Mpanzu sasa na sio kwa Ahoua kama inavyosemwa sasa.
Simba itakuwa unajua Simba sasa hivi inavyotengenezwa sio ile Simba ya zamani ya kukaa kumtegemea mchezaji mmoja. Simba inayotengenezwa sasa hivi tunatengeneza timu. Yaani sisi tunatengeneza timu, hatutengenezi mchezaji. Ogopa sana kumtengeneza mchezaji. Simba ile ya zamani ilikuwa inatengeneza mchezaji. Kwa mfano kipindi kile cha Emmanuel Okwi. Sawa, watu Simba ilikuwa kwenye mabega ya nani? Emmanuel Okwi. Akaja huku akaondoka, Simba ikawa kwenye mabega ya nani? Ya Chama. Lakini sasa hivi Simba iko kwenye mabega ya wachezaji wengi. Sasa hivi kuna Kibu, sasa hivi Chasambi naye siku nyingine akicheza anaibeba Simba. Sasa hivi ukija Mpanzu anaibeba Simba. Kwa hiyo sasa hivi Simba tunatengeneza timu. Yaani maana tunatengeneza lidude likubwa kule mbele. Sawa, hatutaki ile Simba kwamba mchezaji fulani asipokuwepo tayari Simba inakuwa imefanya nini? Imepotea. Ina maana Simba sasa hivi Mpanzu akiambiwa kaa nje, Jean Charles anafanya mambo yake. Jean Charles akikaa nje, Awesu anakuja anafanya mambo yake. Kwa hiyo Simba ndio inatengenezwa hivyo. Hii ndio maana ya kuwa na timu bora. Umeelewa? Kama unaikumbuka Man City ya kina Gundogan. Umeelewa eh? Kina Bernardo Silva, Kevin De Bruyne.
Yes. Yes.
Unamkumbuka nani huyu mtoto alikuwa upande wa kushoto? Nani aka katoto aka?
Nani?
Philip Foden.
Phil Foden Mwingereza.
Yaani aliyokuwepo ndani unaona afadhali abaki yule aliyokuwepo ndani kuliko huyu anaoingia.
Na nje.
Ndio Simba anaenda kutengenezwa sasa hivi. Yaani leo pale ukiambiwa Jean Charles au anatoka, anaingia Awesu Awesu. Mpira unakuwa ni ule ule. Sawa eh? Anatoka Kibu anaingia nani? Ladack Chasambi. Unaona Simba ni ile ile. Ndio Simba tunaoenda kuitengeneza sisi. Sio Simba ya kumtegemea mchezaji mmoja kama misimu ya nyuma iliyopita.
Kuna athari za kuwa ile Simba kumtegemea Chama. Mmeona kuna matatizo yake, ndio maana sasa hivi hamtaki tena.
Hii athari ni kubwa sana especially katika mechi za robo finali kama unakumbuka. If you remember tunaenda kucheza na TP Mazembe. Unakumbuka ile mechi?
Kumbuka mnakufa 4-1.
Chama ile mechi ilimshinda. Dakika 28 Chama anafanywa sabu. Okwi alitutanguliza, sawa, dakika ya pili tu tunawafunga TP Mazembe goli moja. Goli lile lilidumu mpaka dakika 32. Lakini kwa sababu mtu ambaye tunayemtegemea mechi ilikuwa imemshinda, akatolewa akaingia Hassan Dilunga. Umeelewa? Twende mechi na nani? Na Kaizer Chiefs kama nakumbuka tunafungwa goli 4. Chama nao mechi ilimshinda vile vile. Akafanywa sabu akafanya nini? Akatoka. Sasa huwa mara nyingi timu inayomtegemea mchezaji mmoja, sawa eh? Kukabika akiwa rahisi, timu inakuwa inapotea. Lakini Simba sasa hivi unamkaba nani? Simba sasa hivi unamkaba nani? Mfano leo Kibu Denis amehusika kwenye goli 4, kafunga goli 2 na ametoa assist ngapi? 2. Mpanzu amehusika kwenye goli 2 mpaka 3. Umeona sasa timu inavyotengenezwa. Jean Charles Ahoua amehusika kwenye goli 3. Umeona? Kwa hiyo timu ndio inatengenezwa hivyo. Yaani usitegemee mchezaji mmoja akawa dependent kwa nini kwenye timu. Lazima unakuwa na matatizo. Kwa hiyo Simba inayotengenezwa sasa hivi ni Simba ambayo haimtegemei mchezaji. Sasa hivi sisi tunachofanya tunatengeneza timu. Umeelewa eh? Tunatengeneza timu ambayo inacheza katika principle tatu. Yaani commitment, space na nini na time. Umeelewa? Creativity of a chance. Sawa, how can you stop a chance and how can you use a chance? Umeelewa? At what time do you defense, at what time do you hold, at what time do you attack? Ndio Simba inayotengenezwa sasa hivi. Kwa hiyo Simba inacheza kwa vipindi. Si umeelewa eh?
Sawa sawa. Mimi binafsi nimemaliza, unaweza kuendelea na ndugu zangu.
Bwana GB, msimamo wa ligi kuu unavyosoma hivi sasa ni bado alama moja mbele ya Young Africans. Mbio za ubingwa kwako wewe mpaka hivi sasa?
Ligi ni marathon. Kila siku mimi nazungumza. Unapozungumzia ligi ndio maana ikaitwa ligi. Ligi ni marathon. Ligi unaweza ukashangaa Simba akakaa juu, akaja akashushwa, Yanga akakaa juu, akaja akashushwa. Kikubwa sisi tunachokitaka, tukae kwenye uhalisia wa mpira, tucheze mpira. Si umeelewa eh? Tucheze nini mpira? Sio mambo ya mwalimu anakuja anahojiwa anasema sipati game intensity. Wewe umemwona Fadlu ameshahojiwa anakuambia kwamba timu yangu haipati game intensity. Si umeelewa? Katika timu sumbufu hii Dodoma ni timu sumbufu. Sasa wewe uogopi Dodoma timu sumbufu, lakini angalia amechezea chuma ngapi? Sijui umeelewa? Sasa ndo mpira tunaotaka sisi. Yaani timu ionekane inashinda, inashindaje? Sio unashinda tu, sio umepata point unasema una point 58. Hizi point 58 umezipatia wapi? Umeelewa?
Una maana gani GB?
Una goli 58 umezipatia wapi? Sasa mimi nakupa evidence. Tatizo nyinyi nakupeni evidence hapo mnakuwa mzifuatilii. Mfano goli 10 za nani? Goli 10 za Dube. Unaweza ukanitafutia katika zile goli 10 alizozifunga Timu ipi ambayo haina nembo ya GSM ameifunga Dube?
KMC.
Tabora kawafunga? Tabora kawafunga? Azam kawafunga? JKT Tanzania kawafunga? Simba kawafunga? Hizo ndio timu. Lakini unapozungumza KMC kuna Bastalimba huku. Huku si kuna Bastalimba?
JB, unamaanisha magoli ya Dube pengine hayalingani na uwezo ambao yupo nao katika kuzifunga timu kubwa?
Dube ninayemfahamu mimi. Wewe ushawahi kuona magoli aliyokuwa anayafunga Azam anayafunga Yanga sasa hivi? Dube sasa hivi magoli yake anayafunga ndani ya 9. Ndani ya 9 6 ndani ya box ndo anafunga. Lakini alipokuwa Azam Dube alikuwa anafunga mpaka goli mita 40. Wewe ushawahi kuona goli hilo? Simba amewafunga nje ya 18 tena Kevin kwenye impossible. Magoli yale ushawahi kuyaona anafunga sasa hivi Dube?
JB, kuna ile ambalo tupo nje ya mchezo wa leo. Tumemwona Mzee Saidi akiwa ameenda kuhudhuria iftari ambayo walialikwa. Kwa upande wako wewe, yeye aliongea kwamba hajawahi kupata mwaliko kutokea katika klabu ya Simba. Kwako binafsi lile
Sasa huko unataka kuleta kunichonganisha. Umeelewa eh? Mialiko ile ilitoka mingi, wengine sisi ambao tunazivumilia njaa zetu hatukwenda. Umeelewa eh? Kwa sababu tunajua mpira sasa hivi ushahama kwenye ushabiki wa utani wa jadi wa Simba na Yanga. Mpira sasa hivi umehamia kwenye uadui. Sasa wewe adui yako anakuandalia vipi chakula afu unaenda unakula? Si umeelewa eh? Wapo watu wengi walioandaa iftari, kwa nini usiende kula? Kwa nini uende huko?
Na Mzee Saidi aliongea mengi kuhusiana kwamba na akambariki Injinia Hersi kwamba ni mtu muhimu katika ligi yetu kuu hapa kwa vilabu ambavyo na pia amevidhamini.
Katika viumbe ambavyo vinaharibu ligi ya Tanzania mmoja wapo ni yeye.
Kwa nini Mzee Saidi aliongea maneno?
Umeelewa eh? Haya matukio yote yanayoendelea haya yote yalikuwa hayapo kwenye ligi yetu. Matukio haya yote yamejitokeza baada ya wao kuja kuingia kwenye mpira wa Tanzania. Sawa eh? Lakini tumemwona Mo msimu wa 16 17 anaanza udhamini ndani ya Simba. Sawa, anaanza uwekezaji 17 18. Sawa, wewe ushawahi kuona vilabu vinalalamika kama sasa hivi kuna vilabu vimebandikwa bandikwa nembo za Mo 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 Mo, ushawahi kuona? Eh? Lakini hivi vitu vimejitokeza baada ya watu kuja. Na sio mimi GB 64 naongea, ameongea mwalimu wao. Anaulizwa why you fail with MC Alger, anakuambia because we don't get what? Game intensity from other clubs in Tanzanian League. Sasa hii sio mimi kwamba mwalimu wao ndo anasema hapati ushindani kwenye ligi ya Tanzania. Sasa hapa ukimhukumu GB 64 ambaye yeye ndio chanzo cha kuongea ili swala la udhamini, wewe utakuwa unakosea. Mara ya kwanza walikuwa wanaona mimi mzushi, lakini mwisho wa siku mwalimu wao, kwa nini umefeli kuwafunga MC Alger? Wale MC Alger kwa mfano ndo angekuwa Simba wanacheza na Simba wale.
Hii Simba ambayo tumeitazama leo hii.
Yaani wale ndo angekuwa wamekutana na Simba, uongozi wa Simba ulivyotulia na timu yao, wote tuko kwenye slogan ya Simba nguvu moja.
JB, kwa namna ambavyo mashabiki wa Simba wameenda kuhudhuria, kwa upande wako wewe umelichukuliaje ile tukio?
Saa hizi timu ingekuwa robo finali. Ile ni iftari, huwezi ukamlaumu mtu, ni iftari, ila wao wenyewe wanatakiwa, kuna vitu wanatakiwa waviepuke. Sawa eh? Unajua kwenda kula iftari ni kitu kingine na kuongea ni kitu kingine.